Rais wa shirikisho la kandanda la Kenya Hussein Mohammed ametangaza kwamba kuanzia msimu ujao wataanza mfumo wa vitambulisho rasmi ambapo watawaruhusu wachezaji wakongwe wa Harambee Stars kuhudhuria mechi za ligi kuu bure bilashi. Hussein alitoa tangazo hilo wakati wa hafla ya kiamsha kinywa na waziri wa michezo Salim Mvurya pamoja na wachezaji wakongwe wa Harambee Stars. Waziri Mvurya alimtangaza mshambuliaji wa zamani wa Harambee Stars Dennis Oliech kwa balozi wa Kenya wa kipute cha CHAN cha mwaka 2024. Nahodha huyo wa zamani alifungia Kenya mabao 34 katika mechi 76 alizoichezea Harambee Stars na kumfanya kuwa mfungaji bora zaidi wa muda wote Kenya.
You will get accreditation so that you're able to attend football games without any hassle, and that you are given the due recognition and respect. We will do an accreditation process so you get your season badges and you can attend any game that you want to attend and you want to watch with you, with your families, without any hassle. I think this is the least we can actually do.
Today I'm very proud because we are taking a bold step by unveiling our football legend, Dennis Oliech, as the official CHAN 2024 Kenya ambassador.